E bana, tuko na Professor Genius kutoka pale Wasafi Media, JamalApril. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Bro, ni aje?
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Kheri.
By the way, labda tumekutana leo Serena kwa ajili ya nini?
Ilikuwa ni press conference ya kutangaza kuanza kwa Swahili Fashion Week ambayo itaanza tarehe 3, 4 na 5, which means Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambayo itaonekana live kupitia Wasafi TV. Na Wasafi TV ni official media partner, exclusive media partner, na tulikuwa hapa kwenye kutangaza rasmi hili jambo na kuonyesha adhma yetu ya kusupport hii platform kama ambavyo tuna support platform zingine zote za maendeleo ya tasnia ya sanaa, burudani, Swahili Fashion Week na matamasha mengine yote makubwa ya fashion Tanzania. As you know, mwaka jana yalifanyika kukiwa wakishirikiana na Wasafi Media. Same applies kwa mwaka huu na vivyo hivyo kwa matamasha mengine yote ya burudani.
Sawa. By the way, nimewahi kukuona pia kwenye matukio mbalimbali ya fashion, kuwa judge, kuhudhuria. Sijajua kwamba since zamani una uelewa mwingi sana kuhusiana na mambo haya au tu baada ya kuonekana tu muonekano wako na kodi wakajua bwana Jamal naye kwenye fashion anaingia kwa 100%.
Labda wao waliona hivyo, labda, lakini mi siwezi kusema najua masuala ya fashion, wenyewe wana vitu vingi sana wanavyovizungumza huko, ila ninachoweza kusema mi napenda kupendeza personally. Kwa hiyo nikiona mtu amevaa amepoa napenda, na mimi mwenyewe napenda kuwa hivyo, na nadhani hiyo ni miongoni mwa vionjo muhimu kwenye kuwa vizuri kwa masuala ya fashion. Kwa hiyo inawezekana wakawa wameona test yangu ni nzuri kwenye uvaaji.
Sawa, turudi kwenye storybook. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana na kama nimemiss basi ni chache tu. Huwa najuaga najiuliza maswali mengi sana ambayo natamani pia unipe majibu. Unaweza kutumia muda gani kutaka kuja kuisimulia simulizi na unakuwa unajiandaa vipi, ama unakuwa unasikia kuna kitu unakifanyia research, ama yani njia zipi ambazo unatumia mpaka unatuletea simulizi na kutusimulia?
Mimi napenda kujua mambo na napenda kuyajua kwa kina na napenda kufuatilia. Na lately ndo nikaja kugundua baada ya kuanza kufanya storybook kwamba pia nina kipawa cha kuweza kuandaa simulizi katika namna ambayo itamvutia mtu. Simulizi zangu zinakuwaga na suspense, yani zinatengeneza shauku ya kutaka kusikiliza. Ninapoanza tu kitu cha kwanza kusema, then nakuvuta kutaka kuendelea kusikiliza. Na nashukuru Mungu kwa hivyo vyote. Kwa hivyo kwenye kuandaa simulizi nachukua muda gani sina jibu la hakika sana, kwa sababu ni mtindo wangu wa maisha ya kila siku kufuatilia mambo. Kwa hiyo hata sasa hivi naweza leo nikasoma kitu kidogo kuhusiana, let's say, na Mike Tyson. Baada ya wiki nikasoma tena, baada ya muda nikatazama tena makala fulani, labda baada ya muda mwingine nikasoma kitabu chake, siku nyingine nikatazama interview yake. Hivyo hivyo naenda nikikusanya taarifa mpaka siku ambapo sasa huwa nakuwa kama najisikia tu kwamba wiki hii basi ngoja nisimulie kuhusiana na kitu fulani. Kwa pale ninapojisikia kwamba sasa hivi nizungumze kuhusiana na Lil Wayne, nitazungumza. Sasa hivi nizungumze kuhusiana na project sijui ya Elon Musk ya kwenda mwezini, nitazungumza hivyo. Sasa hivi nizungumze kuhusiana na hivyo hivyo.
Sawa, inawezekana pia kuna story ama simulizi ambayo hautaisahau, labda kulikuwa na changamoto nyingi ama ugumu sana kuweza kuifanikisha, lakini hatimaye ukaifanikisha. Ni simulizi ipi?
Nyingi zinazidi kuongezeka, nyingi zina ugumu sana ndani yake, na ugumu wenyewe umekaa vingi ninavyosimulia sivyo ambavyo wale, yani kuna wengi ambao wana siri zao ambazo mimi nikisimulia hawataki zisimuliwe. Yeah. Na wengi kati yao ambao nawagusa saa nyingine ni viongozi wakubwa wa serikali, saa nyingine ni viongozi wa taasisi kubwa za kimataifa, saa nyingine ni yani hivyo ni institutions either za bayana ama za siri ambazo wanasimulia vitu vyao na hawataki usimulie. Sasa kunakuwa na mambo mengi ndani yake. Kwa kutafuta taarifa ni challenge kwa sababu watu wametunza siri. Kwa kutafuta siri ya mtu mpaka uipate ni ngumu. Na ukizipata pia unapokuja kusimulia pia kunaanza kuwa na mambo mengi, siasa nyingi ndani yake zinaingia, vitisho na nini. All of that.
Ulishawahi kusimulia simulizi maybe ukapatwa na tatizo, aidha kuwekwa ndani ama migogoro ya kikawaida, au labda ikaja imani hata za kichawi, labda kutokuwa na amani katika raha?
Yes.
Hata mwezi mmoja tu uliopita, mwezi ama wiki kadhaa zilizopita, nilikuwa hata kulala ilikuwa issue.
Ilikuwaje hiyo?
Things happen. I cannot say.
Ile habarini.
I cannot say. Sio ya baharini. Yeah, vingine tu.
Ulitumia muda gani kutokuweza kulala kwa matatizo kama hayo mpaka sasa ukakasa?
Kama wiki mbili hivi, but I'm a fighter. So nilipitia kama wiki mbili ngumu and then here we are.
Sawa. I think ilikuwa ni Wasafi Festival ama Wasafi Tumewasha mkoani ile ambayo ulipanda juu. Watu wengi walishangaa, wengine wakasema amekalia kitu kwa nyuma, wengine wakasema ni uchawi. Nini kile kilitumika labda kwa uchache kama tunaweza kuelewa?
Yaani ni ngumu sana kama hapo muulize Lionel Messi pale ulifikiriaje ukafinya vipi pale na nini. All in all nilikuwa nimetamani niende mbele za watu na nikae angani, na nikaenda nikakaa angani. Na watu wakaona, no, pale ilikuwa ni maelfu ya watu wale waliona tumekaa angani and ikafanikiwa. Sasa njia ziko nyingi, unajua wanaoamini kwenye dini wanasema unaweza ukaamuru mti uhame uende baharini na ikawa hivyo. Kwa hiyo inawezekana ukamwomba Mungu na ikawa hivyo kama unaamini kwenye dini. Wanaoamini kwenye uchawi, si wachawi wanapaa? Yeah, inawezekana ukafanya kwenye uchawi na wanaoamini kwenye ujanja na sayansi za viini macho kutengeneza kitu labda ukalie nacho ukae hewani, pia inawezekana. Kwa katika hizo njia tatu zote zinawezekana, na ila mimi I cannot say ipi nimetumia.
Okay. Sawa, tofauti na ile siku, labda kuna siku nyingine ama sehemu nyingine ulishawahi kupaa kama vile?
Nishai kufanya vitu vingi vya ajabu.
Kama kipi na kipi?
Hata nikitembea na kawaida ya kuona viumbe ambavyo wewe huvioni. Yeah, happens.
Kingine kipi?
Naweza mara nyingi natokea naweza nikakaa mahala alafu nikakwambia hapa atakuja mtu fulani and then akaja. Yes, that happens.
Okay, kwa hujai kujitafakari labda ukajiona wewe ni wa tofauti ama ni wa ajabu kwa sababu una vitu ambavyo binadamu wa kawaida hana?
No. I'm just okay. Mungu ana vitu vyake tu. Unajua hata uwezo wa wewe kuwa hapa sasa hivi unafanya interviews na nini na kufuatilia vitu ni uwezo exceptional. Anasema Jay-Z, ukizaliwa na uwezo ambao Mungu amekujalia, Mungu yeye ndo ana uwezo wa ajabu. Sasa akikupa element kidogo ya kwamba wewe onyesha miongoni mwa vitu vyangu mimi vya ajabu, shukuru tu alafu fanya hivyo.
Turudi nyuma kidogo, kabla ya kuanza kusimulia ulikuwa tu unaandaa, alikuwepo dogo yule Mtiga, then ukaanza kusimulia wewe. Comment zilikuwa ni nyingi na naamini ulikuwa unaziona kwamba sijui inaboa nini nini, lakini baadaye watu wakaja kukaa kwenye form na tukakuelewa kwa 100%. Comment zilikuwa zinakukata kiasi gani kwamba bwana Jamal wewe uelezei vizuri?
Hapana, hazinikati yani kabisa na haziwezi. Na mimi ili nifanye jambo kubwa hauhitaji kunipa moyo. Yani nikijisikia nataka nifanye nafanya, sihitaji kupewa moyo, sihitaji kushauriwa. Na yani sio kwamba sitaki. No, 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 no. Kama binadamu ni vyema upewe moyo ndo ili upate nguvu ya kwenda mbali zaidi, si ndio? Napenda hivyo. Lakini sio kwamba eti nisipopewa moyo basi siwezi kufanya. Which means sio kwamba eti nikikosolewa basi navunjika moyo siwezi kufanya kitu. Sio kweli. Nikikosolewa najifunza. Kwa comments za matusi ndo ambazo zilikuwa unaweza ukaona kibinadamu kaona sasa kwa nini was it necessary kweli kutukana? Lakini comments za kukosoa zinanijenga tu, zinaniambia wasichokipenda ni hiki, rekebisha, au wanachokitamani ni hiki, then kijifunze kifanye. Na thanks to them wamenisaidia kunitengeneza kuwa hivi nilivyokuwa. Sasa mimi siogopi kuona watu wanaandika huku kusema kitu chochote. Na zinatokea. Sasa kama wiki moja iliyopita hii kuna page moja ya udaku huko walikuwa wamekazana wao ni kuniandika tu na kutukana na watu wana react na nini. Lakini nadhani kwa nilichokipitia kile mara ile kilinifanya niwe humble. Nikiona vile na tabasamu najua baada ya masaa machache kinapita. Na ni kweli inakuwa hivyo.
Ni kweli. Hapo hapo kwenye peji za Udaku pia niliwahi kuona kwamba walikuwa wanakuhusisha mahusiano na mfanyakazi wako, naweza nikasema ama mfanyakazi mwenzio Amiga. Inawezekana uliona pia kwenye hiyo page, mimi pia niliona wakasema kwamba sasa hivi umedondokea kwenye penzi la Bongo Movie. Labda ni kweli labda kulikuwa kuna mahusiano na Amiga au kama kulikuwa hakuna, imeathiri vipi ukaribu wako kama mfanyakazi labda na kwenye mahusiano yako ambayo upo nayo?
Chochote unachokiona mtandaoni hakiathiri chochote kwenye maisha yangu ya kawaida. Yeah, kwa hiyo katika maisha yangu ya kawaida hakuna chochote kilichoathirika, wala kilichobadilika, wala kilicholeta shida, hakuna. Na sijawahi kuweka mimi mahusiano yangu public.
Na nitakapofikia nayaweka itakuwa ni tutakutana tu inshallah mahala fulani, then itakuwa labda ba Jamal anaoa. That's what will happen. Lakini sio kwenye kukaa, sio kwenye namna yote ile, either kwenye mitandao ama sio wapi nikaanza kusema na mahusiano na huyu na hivi na vile. Na vingi kati ya vile vinavyoandikwa pale mara nyingine vinakuwaga ni, si unajua gossips wanasema udaku, unakuwaga yeye hivyo, ni maneno tu watu wanafikiri, wanaandika, vingine vinatungwa tu na nini.
Amegala kwa kufuata bosi, ona hivi vitu vipi sielewi, ama wewe ami vipi mbona sielewi hivi vitu.
Ya ilimchanganya. Ya, lakini sasa nikamwambia ndo price ambayo watu maarufu inabidi wailipe. Yani unapokuwa maarufu ni lazima kuna siku utaandikwa vile, na kuna siku utazushiwa jambo, na kuna siku utatukanwa, kuna siku utakosolewa. Ni lazima. Sasa ukitaka umaarufu na ukubwa lazima ukubali hivyo.
Sawa, cha mwisho, hebu ile story ya chini ya bahari ambayo ulifanya Zanzibar, ilikuwaje ile kwenda baharini, yani kurudi tena ukasimulia changamoto, uzito, ugumu, wapi ulikuwa upo?
Ukitaka kufanya diving, ile scuba diving ni hatari. Ni unaweza, yani kosa dogo tu linapelekea paralysis, kuparalyze, kupooza au kifo. Na ni kosa la sekunde moja au mbili linapelekea hivyo. Lakini sasa mimi nilikuwa nataka nisimulie juu ya kuhusiana na mambo ya bahari yalivyo. Sasa sijawahi kufika huko kwenye bahari, lakini bahari hapa Tanzania ipo. Nikaona ngoja niende, na Zanzibar wanafanya sana scuba diving. Nikasema ngoja niende nifike kule chini, alafu ndo tusimulie baada ya kuwa tumeshafika huko chini. Huwezi kuja unaambia watu bana Rolls Royce noma. Rolls Royce ushawahi kuiendesha, ushawahi kufanyaje? Au umegoogle tu. Sasa kama umegoogle watu wote wale wanaweza kugoogle. Kwa kuhusiana na bahari watu wanaweza kugoogle wakasoma articles tofauti tofauti na wakajua kuhusiana na bahari. Lakini ili uwe na taarifa za ziada ni vyema uende ukani. Nimeenda, nime experience vitu vingi zaidi ya vile nilivyovisimulia. Hii simulizi ilikuwa na dakika 50 na lakini ukikaa kuzungumza mimi tuna vitu vingi ndani yake ambavyo nilivihisi tofauti na hivyo nilivyoviona, nilivyovishuhudia, tofauti na vile ambavyo nimevisema tu pale. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana, ila ilikuwa ngumu kwa sababu ni lazima unajua kuogelea ndio uweze kudive, na mimi sijui kuogelea kabisa. Kwa hiyo niliingia tu kwa kuamini Mwenyezi Mungu atanisaidia, kwa sababu ninachokitaka ni kile ambacho yeye kanifanya nijisikie hivyo. Kwa alinifanya nijisikie kwamba nataka niende nikadive. Nikaenda nikadive, nikafanya tafiti zangu, nilivyotoka nikasimulia nilivyoviona na nilivyojifunza. And ilikuwa ni nzuri sana, na kuanzia pale nitafanya simulizi kama zile nyingi sana ambazo za sio baharini tu, za kwenda sehemu ambazo hazitarajiwi na zinatisha na ngumu. Tafanya nyingi sana.
Tutarajie labda nini na nini, labda hata vitatu vya mbeleni ambavyo vitatusisimua kuweza kukaa tension kuisubiria storybook. Nini ambacho kitakuja kwenye simu?
I can't say exactly, lakini ukisikia labda wanakwambia lile pango ukiingia mule hautoki, basi mimi nitaingia na nitatoka. And then we'll come to tell a story kuna nini hasa exactly. Hamna kitu ambacho kinashindikana juu ya chini ya jua, so nasema hivyo. Yes, na basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah hakuna ambacho kitashindikana, tutakwenda na tutafanya nyingi tu. Na ujue kikubwa Mungu huwa anachagua watu. Anaweza akachagua kwamba sasa hivi Tanzania tuwe na let's say John Bocco to striker mzuri Tanzania sasa hivi, eh? Mungu anaweza akaamua kwamba sasa hivi tuwe na Diamond awakilishe kwenye muziki. Sasa hivi muwe Gabo afanye vizuri kwenye filamu. Hivyo hivyo, na atafanya kila anachokitaka Mwenyezi Mungu ili itimie kile alichokichagua. Kwa hiyo na upande wangu mimi naamini Mwenyezi Mungu ameweka watu wanatakiwa wapate elimu, na elimu wanayoipata kwenye miongoni mwa vyanzo ambavyo ni vyepesi zaidi vya kupata elimu, tena ambazo ni kutoka katika kila namna, ni kwenye storybook. Na atanisaidia kufanya vile ambavyo ni vigumu saa nyingine kuwezekana kwa vyepesi, na twende tusimulie watu wajifunze waelewe.
Okay. Kwa karma ambayo umejaliwa Jamal, haijawahi labda kuna mtu alikuwa na tatizo labda ulimwombea ama ulisababisha kunywa dawa hii labda akapona ama kitu kama hiki?
No, hapana. Ila tu ninachokijua kwa hakika nikimwomba Mwenyezi Mungu kwamba naomba na shida ya kitu fulani, basi kesho nitakipata. Yaani hiyo Mungu namshukuru katika hilo. Nikimwomba haichelewi, huwa inakuwa.
Haichelewi.
Nishamuomba vitu vingi sana ambavyo haikuchelewa vinakuwa.
Okay. Cha mwisho labda cha kumalizia. Mimi kwa upande wangu nimemaliza.
Sina lolote la kumalizia, lakini nashukuru tu kwa wale ambao wamekuwa wakinisupport, na kwenye kunisupport maana yake unaposema kwamba unafanya vizuri inanipa nguvu, unaposema rekebisha hivi inanipa maarifa ya ziada, unaposema hiki hatukipendi au tunaomba tufanyie hiki sasa hivi, vyote zile ni support, na nashukuru sana kwa wanaofanya kunipa support na mpaka hapa tupofika, ila wanasema wazungu, we are just getting started, ndio kwanza tunataka tuanze.
Okay, Genius Professor JamalApril tumemaliza naye. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.